Kwa miaka mingi, watu wanaoishi na HIV nchini Kenya wamekabiliwa na ubaguzi mkubwa wa kijamii ambao umeenea hadi kwa watu wasio na HIV, baadhi yao sasa wakiepuka kutumia dawa aina ya PrEP na PEP kuzuia kuambukizwa. Hili linaongeza hatari ya maambukizi ya HIV.
In Kenya currently, we are off track when it comes to reducing new HIV infections. We have 22,954 people who tested positive in 2023. And out of that, 41% are young people aged between 15 and 24.
We have tablets that are taken for PrEP, but now there's the option of having an injection that means someone does not have to take a tablet every day.
Wataalamu wa afya sasa wanalenga kaunti za Kisumu na Mombasa kwa mbinu hii mpya ya kuzuia HIV kwa kudungwa sindano. Maeneo hayo yanalengwa kutokana na viwango vya juu vya maambukizi miongoni mwa vijana.
CAB-LA has been proven to be very efficacious. It is more than 96% efficacious. And it also lessens the time that somebody has to keep coming to a facility because you get the jab every 2 months.
It's already used in other countries, in the more developed countries.
CAB-LA aina ya PrEP ilitajwa na Shirika la Afya Ulimwenguni mnamo mwaka 2022 kama njia salama na yenye ufanisi ya kuzuia HIV kwa wale walio katika hatari kubwa ya kuambukizwa. Dozi mbili za kwanza hutolewa kwa wiki 4 ikifuatwa na dozi moja kila baada ya miezi miwili.
We have been conducting a clinical trial in the country, in Nairobi and in Kisumu, looking at these injectables. And people love them because they don't have the burden of having to remember to take medicine every single day. There's also the benefit that nobody has to know that someone is taking medicine every day.
Kwa sasa, chaguzi zinazopatikana za PrEP nchini Kenya zinahitaji matumizi ya kila siku wakati mtu yuko katika hatari ya kuambukizwa HIV.
At this time, it's only available in the clinical trials that we are conducting. It's not available for routine HIV care.
Margaret Akinyi, mwanaharakati wa kuzuia HIV nchini, anaamini kuwa dawa hiyo mpya itabadilisha mwelekeo wa kuongezeka kwa maambukizi ya HIV miongoni mwa vijana.
If I'm a young person and I'm using the PrEP product, the injection product, my partner won't know that I'm using that. And I'll be taking the initiative to protect myself against HIV.
Kwa kuidhinishwa na kuanzishwa kwa CAB-LA, Kenya inatarajia kufikia lengo lake la mwaka 2030 la kutokuwa na maambukizi mapya ya HIV na kukomesha maambukizi miongoni mwa watoto ifikapo mwaka 2027. Ben Kirira, K24, makala ya Siha Yangu, Nairobi.